I confer upon Eliona Isack Kimaro a doctorate degree of humanitarian in the name of God.
Mnamo tarehe 15 Disemba mwaka 2018 katika mji mkuu wa Zimbabwe, Harare.
Chuo Kikuu cha Africa Graduate AGU kilimtunuku Mchungaji Daktari Eliona Isack Kimaro shahada ya heshima ya uzamivu ya utu, Hana Doctorate Degree of Humanitarian.
My duty this afternoon is just
Kazi yangu mchana huu ni kutunuku shahada ya uzamivu
to confer a doctorate to some people that are not here today, and all the universities world over, they do this.
kwa baadhi ya watu ambao hawapo hapa leo. Na vyuo vyote vikuu duniani hufanya hivi.
I'm sitting in among the professors.
Nipo hapa na maprofesa, najua wanakubaliana nami.
I know they do agree with me. There are people who did not come for some reason.
Kuna watu hawajafika kwa sababu fulani.
Just like I said, my professor would have been here himself to stand and talk to you.
Kama ambavyo nimesema, profesa wangu angekuwa hapa kuzungumza na nyinyi.
But last minute, after he fitted the vehicle and he was given 90 days with Interpol, State House called and said, "Come here just now."
Lakini katika dakika ya mwisho akiwa ameshaandaa gari na alikuwa amepewa siku 90 na Interpol, Ikulu ikamuita, njoo sasa hivi.
Then he said, "Dr. Msata, can you start off right now going to Harare?"
Baadaye akasema, Dr.
I said, "Yes, Bwana Mkubwa.
Msata, unaweza kwenda Harare sasa hivi?
Yes, sir, I'm going."
Nikasema ndiyo bwana mkubwa, naenda.
Hallelujah. Hallelujah. There is a list of people that could be different countries.
Kuna orodha ya watu ambao ni wa nchi mbalimbali. Wakati mwingine nikija hapa, Mtume Daktari Stephen Harmer, nataka kuona bendera yangu pale nje.
Next time I come here, Apostle Dr. Stephen Harmer, I want to see my flag standing outside there.
Tuna nchi nyingi hapa, tunahitaji bendera zetu pale nje.
We have so many countries here. We need to see our flags outside there. We need to see our flags. On behalf of Brigadier General Professor Timothy Kazembe, I confer upon Eliona Isack Kimaro.
Kwa niaba ya Brigadier General Professor Timothy Kazembe na mtunuku Eliona Isack Kimaro.
You are saying, where is he?
Mnauliza yuko wapi?
I said earlier on that these people are not here, but others are here.
Lakini nimesema tangu mapema kwamba watu hawa hawapo hapa, lakini baadhi yao wapo hapa na profesa anakuja kuwatunuku.
Professor is coming to Harare. A doctorate degree of humanitarian in the
Na shahada ya uzamivu ya utu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
the Son, and the Holy Spirit. Congratulations, Dr.
Hongera Daktari Eliona Isack Kimaro.
Eliona Isaac Kimaro.
Na hii ni baada ya kutambua mchango wake katika jamii wa kuwasaidia zaidi ya watoto 80 ambao hapo awali walikuwa katika mazingira magumu ya kutokupata elimu na kuwawezesha kufikia ndoto zao kwa kupata elimu.
Hadi sasa watoto zaidi ya 60 wamefanikiwa kumaliza elimu ya juu katika taaluma mbalimbali zikiwemo uhasibu, uhandisi, uchungaji, uandishi wa habari, uuguzi, urubani, udaktari na taaluma zinginezo.
Chuo Kikuu cha Africa Graduate ambacho kina tawi lake nchini Zimbabwe kilianzishwa nchini Sierra Leone na kushirikiana na Sierra Leone Civil College, Switzerland Open University cha nchini Uingereza na Stafford University cha Uganda.
Chuo hiki kilifanya utafiti juu ya msaada anaotoa mchungaji kwa watoto hawa na kuweza kupata baadhi ya watoto kueleza safari zao za kimaisha na jinsi walivyosaidiwa na mchungaji Daktari Eliona Kimaro.
Chuo hicho cha Africa Graduate kiliridhia na utafiti huo na kuamua kumtunuku shahada ya heshima ya uzamivu ya utu, yani Honored Doctorate Degree of Humanitarian, Mchungaji Daktari Eliona Kimaro kama moja ya kutambua jitihada zake katika kusaidia jamii.
Hata hivyo, kwa niaba ya watoto wengine, watoto hawa walizungumza kama sehemu ya kutoa pongezi na shukurani juu ya kitendo cha baba yao mchungaji Daktari Kimaro kupewa degree ya heshima.
Heshima ya doctorate aliyotunukiwa, mimi binafsi nasema ilichelewa kiukweli, kwa Kwa sababu kwa hali ya kawaida ya kibinadamu, mwanadamu yoyote kumsaidia mtu yoyote ambaye sio damu yake au sio ndugu yake wa damu ni swala ambalo linahitaji roho ya kipekee sana.
Ninazidi kumwombea zaidi ya hapo apate mafanikio mengi.
Kwa kweli sisi tumeona ni heshima kubwa na ni kazi kubwa sana ambayo umeifanya. Ninaamini wapo ambao wataona ni kazi kubwa umeifanya, na Mungu hawezi kuwaacha watu wote wakawa vipofu wasione na kuitambua na kuithamini kazi ambayo umeifanya.
Baada ya tunuku hiyo, mchungaji Daktari Eliona Kimaro alieleza kuwa yeye hakutegemea kama angepewa heshima kama hiyo na hakuwa akisaidia ili apate heshima hiyo, bali alifanya hivyo kulingana na nadhiri aliyoiweka kwa Mungu hapo awali alipokuwa na maisha magumu yaliyomfanya naye akose ada ya kusoma kipindi hicho.
Neno ni kutoka kitabu cha Luka ule mlango wa 17 mstari wa 10. Luka mlango wa 17 mstari ule wa 10, Biblia inasema, vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yale yaliyotupasa kufanya. Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yale yaliyotupasa kufanya. Mimi ninasikia kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu. Nasikia kunyenyekea mno kusema sikufanya kama watoto walivyozungumza, walivyoeleza, walivyoshuhudia. Si kazi ya mikono yangu, ni mkono wa Mungu unaotenda kazi ndani ya mtu. Sikuwahi kufikiri kwamba ninawasaidia na kuwatia moyo wale walioshindwa kwa ajili ya kutunukiwa degree ya heshima. Nilifanya kwa sababu kwanza nilikuwa nimesoma kwa shida kubwa mno, nikaweka nadhiri mbele za Mungu, nitawasaidia wale ambao wamepata shida kubwa ya ada kama mimi, wasikose elimu ile ambayo mimi pia wakati mwingine nilikosa kwa sababu ya umaskini uliokithiri. Na ni kwa sababu pia kanisani ni mahali pa machozi. Kwa hiyo mimi nikisimama kanisani kama mchungaji wa machozi, niliwapokea wale wanaolia. Na kwa neema ya Mungu, Biblia inasema, nami nitafuta kila chozi katika macho yenu. Mungu akatumia hii mikono iliyo dhaifu kufuta machozi ya hawa watoto ambao leo wanashuhudia ni mainjinia, wanashuhudia wana madegrees, sijui masters degrees, sijui wengine wachungaji, wengine mapadri, wengine pilot, kama ambavyo wanaweza kushuhudia. Lakini kwa kweli ni mikono hii iliyo dhaifu Mungu aliitumia tu kufuta machozi ya wale wanaolia. Na pale ambapo labda Umoja wa Mataifa, haki za binadamu na universities mbalimbali walipoona kwamba wananitunuku degree ya heshima, mimi napokea kwa moyo wa unyenyekevu sana mno, nikijua tu kwamba wala sistahili, na anayestahili kusemewa asante ni Mungu wetu aliyenitumia mimi niliye dhaifu, nisiyefaa wala kustahili, aliyeruhusu nikapita kwenye mapito magumu ili niwasaidie wale wengine wanaopita kama mimi. Mimi ninachokifurahia ni kuona wale watoto wametoka kwenye umaskini, kwanza wameelimika, wengine wana degree moja, wengine wana degree 65, wana degree moja, wa sita au saba hivi wana masters degree. Kwa hiyo wengine ni wachungaji kama wanavyoonekana, mwingine padri, mwingine pilot. Kwa hiyo mimi ninachokifurahia, fahari yangu ni kuona kwamba wameweza kupata nafasi ya kutimiza ndoto zao, wakatoka kwenye ule umaskini uliokithiri. Lakini namna ambavyo unaona kwamba wale waliotoka kwenye umaskini pia baada ya kuelimika na wengine hata kupata ajira ndogo, lakini wameweza kurudi nyumbani, wamejenga nyumba za wazazi, wameondoa umaskini kwenye familia, wameweza kuondoa ile taabu na giza lilokuwa limefunika familia. Hiyo ndio heshima yangu na hiyo ndio furaha yangu ambayo ninaiona kwao. Lakini pia ni kwa sababu najua na wao watawasaidia wengine, kila mmoja tu akimshika mwingine mwenye shida akakumbuka na yeye alisaidiwa akasaidia wengine, naamini kwamba baada ya miaka kadhaa jeshi kubwa linaweza likawa limesaidika. Hiyo ndio furaha yangu na hicho ndicho ninachokiona. Mimi ninafikiri Kuwa mchungaji kwangu na kutumika kanisani kama mchungaji ni heshima kuliko degree zote duniani. Nilifanya kazi ya kimisionari. Hivyo vingine kwangu mimi ninaona ni vya ziada tu, na nasema sikustahili wala sikuwahi kuviangalia. Hata kwangu vimekuja kwa mshtuko na mpaka sasa hata nashangaa.
Mchungaji Daktari Eliona Kimaro pia amewaasa wanajamii kuwasaidia watu, akitumia mfano wa maandiko matakatifu juu ya msaada aliyoutoa binti Farao kwa kumwokota Musa na baadaye Musa kuwa mtu mkubwa sana.
Mimi nafikiri jamii nzima iwe na lile jicho la huruma na mkono wa huruma. Tunaweza tukasema kila mtu angekuwa binti Farao amuokote Musa wake. Binti Farao alimuokota Musa kutoka katika mto, na ule mto ulikuwa una hatari. Musa angekufa kwa kukosa hewa, angekufa kwa sababu angekosa oxygen. Musa alikuwa na hatari ya kufa na mamba, alikuwa na hatari ya kupigwa, labda ya kujeruhiwa na nyoka wanaoishi kwenye mto. Musa angekufa na njaa, Musa angekufa na kuzama kwenye maji, kisafina kingeisha na angeishia huko na kufa. Lakini binti Farao alipomuinua Musa kwa jicho la huruma na mkono wa huruma, akamtoa kwenye yale maji, akampeleka katika nyumba ya baba yake, akamlea, akamtunza. Leo Musa ndiye mwanadamu aliyefanya mambo makubwa dunia nzima inamheshimu. Kwa mimi ninaamini ya kwamba wapo watoto walioko huko mitaani, hawana nguo, hawana malazi, ni akina Musa. Pengine ni very great person all over the world. Wanaweza kuwa watu wakubwa duniani. Wanaweza kuwa ni mapresident, wanaweza kuwa ni maaskofu. Kama leo unazungumza, tuna mchungaji, tuna padri, na askofu anatokana na padri, anatokana na mchungaji. Pengine watakuja kuwa watu wakubwa huko mbele. Lakini pia namna ambavyo hawa watoto leo wanaweza kuwa kama wengine ni pilot, wanarusha ndege na vitu kama hivyo. Kwa hivyo mimi nafikiri kwamba huko kwenye mitaa, huko kwenye umaskini, huko ambako watu wamevunjika moyo na kukata tamaa, kuna akina Musa wengi. Lakini pia tupate akina binti Farao wengi wenye mkono wa huruma, wanaoweza kubeba na kuwa na moyo wa huruma na kuona wale watoto kule mtaani kama si majambazi, si vibaka, kuwaona kama ni watoto, kama watoto wa nyumbani. Lakini pia ninakumbuka na najua kwamba kwa watoto hawa wote 80 ambao nimekaa nao ni genius. Hakuna mtoto ambaye anapata supplementary hata mmoja. Wamefaulu kwa ufaulu wa hali ya juu, wana akili za ajabu, wanajitambua. Sio watoto wetu ambao unasema unamkumbusha kusoma, hayupo wa kukumbushwa. Wana uwezo mkubwa wa kufikiri. Tena mimi nafikiri wana uwezo mkubwa wa kufikiri kuliko hata watoto hao ambao tunasema ni watoto wa mboga saba, ambao wako nyumbani, wanakula, wanakunywa, kuna magari yanawapeleka shule, kuna kila kitu, unaweza kuwakumbusha. Lakini hawa ambao Mungu amenipa, sijawahi kuona mtoto hata mmoja akiwa mzembe, mzito, akiwa anakumbushwa kusoma, akiwa anakumbushwa wajibu wake, ni wasafi, watanashati, yani wasafi wa mwili na roho, wana tabia nzuri. Sijawahi kukaa nikaona mtoto amenijutisha. Watoto wote wana discipline, kama ni kwenye sala, wanashiriki ibada, wanashiriki kwenye sala. Yani ni watoto ambao kiukweli ni wanastahili kusaidiwa sana kama tunavyowaona. Kwa hiyo tunasema wale ambao wanaweza kuwa na mikono ya huruma, wanaweza kunyoosha mikono yao ya huruma, wanaweza kuwasaidia kama binti Farao alivyomsaidia Musa. Ninaamini kwamba tukipata kina Musa wengi, dunia itaweza kusaidika. Yaani huyo Musa aliyeokotwa na binti Farao alimshauri Mungu kwa wakati fulani, akaja akamshauri Yesu pia, akazungumza habari ya kufariki kwake, akamtia moyo. Kwa hiyo Musa even ana contribution kwenye wokovu wa Agano Jipya wa Yesu Kristo, ambao pia yeye Musa alionekana kama mtu wa Torati, lakini alikuja akazungumza na Yesu. Biblia inasema pale kwenye ule mlima Yesu alipobadilika sura yake, Musa na Elia walitokea wakazungumza naye habari ya kufariki kwake. Kwa maana nyingine ni kwamba ni a very great person ambaye ameapia kwenye Agano Jipya, Agano la Kale na Agano Jipya, lakini alikuwa anakufa kwenye mto kwa sababu ya kukosa msaada. Kwa hiyo mimi ninahamasisha jamii misaada ya kiutu, kuwa na mikono ya huruma, kuwashika mikono wale ambao wanahitaji kuvushwa. Na mimi nasema Kuna watoto wengine nimewashika kidogo tu na wamevuka. Leo mimi naona wana drive, naona wengine wako Marekani, naona wengine wanafanya kazi za Umoja wa Mataifa, wanafanya kwenye mataifa mbalimbali duniani, wengine wanafanya kazi kwenye balozi, wako ubalozini wanafanya kazi. Lakini ni mkono kidogo, yani ni kumshika mtu tu kuona kwamba ile ndoto yake isizimike. Lakini kile ninachoamini kwamba kama hakutakuwa na mabinti Farao, tutapoteza kina Musa wengi na tutapoteza watu wenye maono makubwa, wangeweza kuisaidia dunia, wangeweza kusaidia jamii. Usiangalie tu mtoto wako peke yako, ukawaangalia tu watoto wako uliowazaa, ukaona hii ni damu yangu, lakini angalia na mtoto wa watu wengine. Kwa bahati mbaya, kuna hata kwenye familia, kuna hata wale wengine tuna damu nao kabisa, ni mtoto wa dada yako, ni mtoto wa kaka yako, ni mtoto wa ndugu yako. Mama amefariki, tuna wagonjwa wengi wa HIV leo wanakufa, wanaacha watoto yatima. Lakini nashangaa wengine wanaweza kuwachukua kaenda kuwafanya kuwa ma house girl, ma house boy na kuwatumikisha, na kwenye matanga wanajitambulisha tutawasaidia, baada ya wanapigiwa makofi ya ukoo, baada ya hapo hawarudi nyuma. Mimi nasema kupitia documentary hii, ni matanga gani uliowahi kushiriki na ukachukua watoto na ukaahidi kuwasaidia na hukuwahi kufanya hivyo? Ni mara ngapi kwenye makanisa tunayosali tunaaga misiba, kwenye majeneza wanasimama watoto yatima, na baada ya hapo tukishazika kila mtu anaondoka, anaangalia tu mtoto wake wa kuzaa. Mimi ninaomba wale watoto tulioachiwa duniani ni watoto wetu, tuwaone kama watoto wetu, tuwasaidie, na hapa tutatengeneza akina Musa wengi watakaoisaidia dunia. Na mimi ninajua ukimsaidia mtu elimu, umemsaidia kuliko ungemsaidia mashamba au nyumba au fedha au dhahabu. Kwa hiyo mimi ninawaasa kama mchungaji kwa unyenyekevu mkubwa kabisa na kwa machozi ya moyo wangu, kila mmoja aone sababu ya kuwa na huruma. Unapokwenda kwenye mazishi, unapoona watoto wamebaki, unapoona hiki huzuni imewashika hawa, wavushe. Pengine ni Musa wetu, ataisaidia nchi, atasaidia dunia, atasaidia jamii. Kwa hiyo ni vizuri na Mungu atusaidie kuwa na mikono ya huruma, na Mungu ainue akina binti Farao wengi watakaotusaidia kuokoa akina Musa wengi watakaotusaidia katika maisha ya kanisa, katika maisha ya kijamii, katika maisha ya kawaida dunia nzima.
Makala hii inajikita zaidi kueleza shahada ya heshima aliyopewa Daktari Mchungaji Kimaro tarehe 15 Disemba 2018 huko Harare, Zimbabwe.
Shukrani kwa wote mliotazama na kusikiliza makala hii. Kwa niaba ya waandaaji wote, ninawaaga kwa heri.
Kwa heri.